Inashangaza tena ni jambo la kusikitisha. Watu hawaheshimu viongozi wa nchi na pia viongozi wa makanisa. Hebu sikia.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi. Nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.
Kitabu cha Tito sura ni ya 3 aya ni ya 1 hadi mstari wa 2. Neno lasema tunyenyekee kwa wenye mamlaka na kuwatii na kuwapa heshima yao. Basi inatupasa kuwapa heshima wenye mamlaka ya nchi pia ya kiroho, ni wenye mamlaka na viongozi mbalimbali.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi. Nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.
Wenye mamlaka wa kwanza ni raisi. Raisi tumpe heshima ya raisi. Wa pili ni naibu, naibu wa raisi, naye tumpe heshima inayompasa. Wengine wanafuata ni gavana wa jimbo, mawaziri na seneta tuwape heshima. Pia kuna mbunge, diwani na mabwana, waajili wa watumishi tuwape heshima.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi. Nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.
Wenye mamlaka, mamlaka ya kiroho, kuna mitume na manabii na wachungaji, wainjilisti nao walimu wa neno la Mungu, maaskofu na mashemasi wote tuwaheshimu. Pia wazazi wetu ni wenye mamlaka, ni wakubwa wetu, tuwape heshima yao. Nao wanaume ni wenye mamlaka, enyi wake watiini na kuwapa heshima.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi. Nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.
Mamlaka ya nchi na kanisa, wote wametiwa mafuta ili kuongoza. Neno lake Mungu lasema Mungu hataruhusu mtu yeyote kuwaguza masihi wake. Neno masihi maana yake ni mti wa mafuta. Basi usikubali kumguza masihi, wala kumlenga kidole au kumtusi. Hata Daudi alikataa kumdhuru Sauli.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi, nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.
Nabali na Shimei walipomtukana Daudi mfalume wa Israeli, Mungu aliwaua kalipia Daudi kisasi. Wenye kiburi na dharau Mungu hatanyamaza, kwa kuwanyima viongozi heshima yao. Mithali 24 mstari wa 21 na unaofuata, soma utafahamu yatakayokupata ukiwanyima wenye mamlaka heshima.
Ni amri ya Mungu kwa watu wote kwamba rais apewe heshima ya rais na viongozi wapewe heshima ya viongozi, nao mabwana wapewe heshima na watumishi. Inatupasa kunyenyekea na kuwapa heshima.